Derek, unaweza ukaniambia kwa nini mpaka sasa hivi mpo kwenye hatua hii kweli?
Naam bosi. Bosi, shida ni mvua zilikuwa zinanyesha.
Kwa hiyo unataka kuniambia kama mvua itaendelea kunyesha hata miezi 6 au mwaka mzima, hii project hatutaikabidhisha kwa mwenyewe, si ndio?
Gwen, naomba unipatie hata dakika moja kuzungumza na wewe. Na maneno ambayo nitazungumza hakuna neno jipya katika masikio yako. Na sifanye hivi kwa sababu ya lengo la kukukera au kukufanya uwe na hasira, hapana. Lengo langu kubwa utambue hisia zangu, uone nia yangu kwa kile kitu ambacho nakihitaji. Gwen, nakupenda. Naomba kubali ombi langu. Na lengo langu sio kusema tu niwe na mahusiano na wewe aishie leo, kesho, kesho kutwa, hapana. Lengo langu tufike mbali mimi na wewe. Ikiwezekanika tufunge hata ndoa.
Mapenzi au upendo haulazimishwi Mika. Nakupenda kama ndugu yangu tu. Alafu mi sina hisia na wewe hata kidogo. Samahani.
Macho yameumbwa kutazama, moyo umeumbwa kupenda. Kwenye dimbwi la mapenzi ukishazama, kinafata kutendwa.
Gwen.
Hapana, sikumaanisha hivyo.
Kumbe umaanisha nini?
Hatuwezi kusimama bosi, lakini ufanisi lazima ushuke.
Derek, Derek, sitaki kusikia habari za ufanisi, sawa? No matter what happen, hii nyumba inatakiwa ikabidhiwe tarehe 30. Sijui unanielewa? Yaani siku hizi sijui umekuwaje. Derek, yani Derek. Hello?
Matutu! Matutu! Wa Matutu! Unaona sasa? Bosi anakuja ananipokea mimi. Wenzako wako wapi?
Wangu kila sana wapigia simu wamesema wanakuja na wanakuja bosi.
Natoa masaa 3. Kazi wewe inaendelea hapa. La sivyo kazi na watu wengine.
Deriki, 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 Deriki sa.
Potea!
Au unataka nifanye vitu vigumu ambavyo binadamu wa kawaida hawezi kuvifanya ili utambue kuwa nakupenda? Au unataka siku moja ushuhudie kuwa nimeshusha mwezi kutoka juu kuleta hapa ardhini? Au unahitaji nifanye mabadiliko? Watu wao wanakanyaga mbingu na mbingu wewe anatoa mvua? Gweni, hii yote ni ngumu, siwezi kufanya.
Asante kwa msaada wako. Wahi kazini, unachelewa.
Gweni, naomba unisikize Gweni. Nitazeekea hapa hapa kisimani, sitaondoka mpaka ndoa yangu mimi na wewe itapotimia. Gweni, nisikize na dakika moja basi, mimi nakupenda. Gweni, nielewe basi.
Macho yameumbwa kutazama, moyo umeumbwa kupenda. Kwenye dimbwi la mapenzi ukishazama, kinafata kutendwa. Mutarushana mito, mking'ata na sikio, vyote sawa na kazi bure. Mutavutana shuka, ulimi kwenye viungo, kama jakupenda sawa kazi bure. Aligundua mapenzi upofu, akakosa fimbo ya kutembelea, akasema penzi utundu, akakosa njia ya kumtulizia.
Mama, nadhani unafahamu ukubwa wa hili tatizo na tumekuja mara nyingi sana kwenu pasipo kutoa ushirikiano wowote ule.
Vijana wangu, naomba mnivumilie. Mwisho wa mwezi huu naahidi nitamaliza deni lenu.
Mama, tumekuvumilia vya kutosha sana, na hii yote ni kwa heshima tu ya marehemu mume wako. Kwenye sakosi yetu sisi hatuna hayo mambo, umetuelewa? Sijui ile tofauti na hapo, tungisha piga mnada hizi mali zote kama zamana, tungisha malizana.
Mr. Ngunguta, nadhani hapa tungeanza na aka kaeneo pamoja na ile nyumba.
Amazing J.
Gwen, aka Mrs. Mika, wife material.
Umeanza maneno yako asubuhi yote hii. Mimi sipendi.
Bwana we, leo sikupeleki sehemu yoyote ile mbovu, ila tu kuna habari nimekuletea shoga yangu. Kisia, kuna bonge la pabu limefunguliwa hapa mjini shoga yangu. Wewe kaa hapo na madela yako hayo. Yanakupita mengi wewe.
Ishia hapo hapo. Yaani leo unikokoti kokote kule. Umenipeleka huko kunilelesha mapombe yako? Hivi Delini, wewe ujishangae. Yaani hapa mtaani kote mtoto wa kike peke yako mwenye mambo ya ajabu. Hivi una shida gani?
Hapana. Ili eneo ndio urithi pekee wa ukoo wangu lilobakia. Hamwezi kulichukua.
Mama, sisi hiyo inatuhusu nini sasa? Lipa deni. Lipa deni. Una siku mbili tu za kuanza kurudisha kuweka marejesho na malimbikizo yale kopo yote tunakudai.
Siku mbili? Nitapata wapi hizo fedha zote jamani hapa kijijini?
Sasa basi tukwambie kitu kimoja. Kesho kutwa tutakuja na mamlaka zote na nakala zote ili mradi tu tuweze kuja kumalizana. Tunakutakia siku njema. Twende zetu.
Ishia hapo mama mchungaji. Leo sitaki mahubiri. Sawa eh? Haya, niambie. Mika anaendeleaje?
Unampenda eh? Nikupe namba yake hauna?
Sasa mbona unakasirika shoga yangu?
Kwa sababu sipendi unavyonifatafata. Afu wewe ndio unayempa kichwa na kumtia moyo.
Hivi Gwen, naomba nikuulize kitu. Wewe kwa nini unaogopa sana wanaume wewe? Usiniambie kwamba hujawahi kufanya shoga yangu.
Kila mmoja analia, tutazunguka na sote.
Hujawahi eh? Ha! We Gwen wewe. Hivi kumbe ndio unakosa uondo hivyo wa duniani kiasi hicho? Ha! Nyie. Dunia ilivyokuwa tamu hii. We Gwen wewe.
Batutu, changamka bwana, changamka. Viongozi wanakuja hapa vipi?
Nisikilize. Kufikia tarehe 10 hii project nataka iwe imekamilika. Sijui unanielewa?
Sasa sijakuelewa bosi, maana ulisema tarehe 30. Mabadiliko ya ghafla imekuwaje tena? Changamka wewe.
Wewe ndiye unayekwamisha mambo haya yote. Yaani utendaji wako wa kazi mbovu ndio maana tenda zinazidi kupungua. Tarehe 30 hii project hiyo imekamilika.
Sawa bosi.
Hiyo chai leo iishe. Maana ni kawaida yako. Unajaza chai afu umalize. Mvivu sana wewe.
Hivi Gwen, kwa nini humtaki Mika?
Na kwa nini mtake au nimkubalie?
Kwa sababu Mika ni kijana mzuri hapa kijijini kote na ni mchapakazi kweli kweli.
Basi mkubalie wewe.
Sasa ndo hajanipenda mimi, kakupenda wewe shoga yangu.
Oh. Kwa hiyo kumbe angekupenda wewe ungemkubalia.
Ningemkubali shoga yangu. Hivi wewe yule Mika wewe unamwangaliaje? Eh? Unapomwangalia unamwangalia kwa engo gani labda?
We, changamka, unacheka nini? Sasa nikwambie kitu. Naondoka, nikirudi jua kila kitu kimeisha hapa. Mjinga wewe, mpumbavu wewe.
Mama John, shikamoo mama.
Marahaba mwanangu. Nina shida na kiasi kidogo cha pesa. Nimekwama kwenye
Mama, huna haja ya kuomba hivyo. Mimi ni mtoto wako, inatakiwa nikutumie. Yaani na wala usijali. Tayari mama.
Asante sana mwanangu.
Wewe. Yaani inaonekana hata mume wa mtu unaweza ukamchukua wewe.
Gwen. Sawa, mimi akili yangu kidogo iko lesi. Lakini kutembea sijui na mume wa mtu, sijui bwana wa mtu. Shogangu hilo siwezi. Siwezi kabisa.
Si hela hii.
Wewe. Hela yote hiyo? Shogangu mimi nilijua tu Mika ndo mwanaume wako sahihi. Umeona sasa? Kaacha kuongea maneno. Sasa hivi ni mwendo wa miamala tu. Chezea Mika wewe.
We naye Mika. Hii hela haijatoka kwa Mika. Na hii hela inaonekana imetoka benki. Alafu ni huyu hela hii ni nani huyu? Anaitwa John.
Lakini sio mbaya shoga yangu. Leo hamna sehemu ataacha kutujua shoga yangu. Kila sehemu tunaenda kuonekana sisi ndo sisi. Si unajua bato zetu eh? Ha, huyo ambaye amekosea kutuma hiyo hela atajua yeye, kajichanganya vipi atajua yeye. Tukafanya matumizi shoga yangu.
Wapi? Na nani? Saa ngapi?
We naye? Wewe mbona wa kizamani sana wewe? Una shida gani?
Hamia tu mjini kipenzi. Hapa sio mahala pako.
Kwa sasa hiyo hela mpango kuifanyia nini?
Iache hivyo itulie kama maji kwenye mtungi. Haifanyi chochote.
Mwanangu,
Ndi
ulikuwa wapi kunitumia ile pesa?
mama, mbona pesa nimekutumia muda ule ule tumemaliza kuongea tu.
Hapana, mimi sijaiona.
Mama, una uhakika?
Sijaiona mwanangu, ndio maana nimeamua kukupigia.
Mama, ngoja nakupigia sasa hivi, subiri kidogo, subiri kidogo.
Sawa, sawa, hamna shida.
Naam. Imekuwaje tena? Oh God. Gwen. Kumbe nilikosea kutuma pesa.
Ehe, kwa umepanga nini kuifanyia hiyo hela ndugu yangu?
Hata sijaanza kuifanyia chochote.
Hivi unajua hiyo hela ni nyingi sana.
Sasa nifanyie nini wakati hela sio ya kwangu?
Tatizo lako na wewe ndugu yangu ni wa zamani sana. Yaani una mambo ya kizamani mimi mpaka unanikwaza. Wewe upoje?
Halo.
Halo. Habari?
Salama.
Samahani. Kuna kiasi cha pesa nimekosea kutuma muamala ambao umeingia kwenye simu yako. Sijui umeiona?
Sasa hivi?
Ah, hapana, ni kama masaa 4 au masaa 5 yaliyopita. Ya, ndo nilikosea.
Aha, nimekumbuka. Jina nani?
Mkata, unaongea naye wa nini?
Mimi naitwa John Khan.
Niliona nikajua malaika wa Mungu amenikumbuka. Haina shida. Kwa hiyo hii hela nakurudishia wewe au kuna huyo namrudishia uliyekuwa unamtumia?
Nakutumia namba ya mtu ambaye natakiwa mfuadie moja kwa moja. Ya, nitakutumia tu namba.
Sawa, lakini mimi haitaenda yote, maana sikuwa na kiasi chochote.
Usijali, yani wewe tuma kiasi ambacho unaweza cha makato, hiyo nyingine wala usijali. Aya, asante.
Sawa.
Unanungunika nini sasa na kati hela sio ya kwetu?
Seriously?
Serious? Unarudisha pesa yote hiyo?
Umesahau na kutolea.
Wewe ndugu yangu wewe, umaskini ndio utakao kufa nao. Na wewe umaskini hakuna mahali utakupeleka wewe.
Hapo uliposimama maji hayajiteki. Twende tukachote maji.
Mama John.
Asante sana mwanangu, nimepokea pesa.
Mama, kweli umeipata?
Mwenyezi Mungu akuongezee ulipotoa.
Mama, umetumia pesa yote?
Yote nimeipata baba.
Ah, sawa.
Mbona unacheka sana mwanangu, umefurahi nini? Unakula eh? Uache kujifikirisha mwenyewe, unakula peke yako. Uoe sasa baba. Nakujua vyema mwanangu. Mwambie mkwe wangu asante kwa kunitumia pesa. Baba. Uwe na jioni njema.
Kindege again.
Amazing J.
Macho yameumbwa kutazama, moyo umeumbwa kupenda. Kwenye dimbwi la mapenzi ukishazama, kinafata kutendwa. Utarushana mito, mking'ata na sikio, vyote sawa na kazi bure. Utavutana shuka, ulimi kwenye viungo, kama jakupenda sawa kazi bure. Nimegundua mapenzi upofu,
Kwa jinsi tulivyokuwa unaongea na yule kaka kwenye simu, ni dhahiri kabisa inaonyesha yule kaka ni mtu mwenye hela zake. Au wewe mwenzangu wajua watu wenye hela kwa kuwasikiliza tu sauti zao?
Kama ni pesa ni za kwake. Sawa? Sisi acha tubaki na umaskini wetu. Tutatoboa tu.
Kutoboa kwa hali shogangu, labda tutoboe masikio na pua. Ila kuhusu kutoboa kimaisha, mtu hapa sina. Hapa mtu sina kabisa.
Nini?
Sasa mbona unaficha? Au vibunda tena nini humo?
Delini.
na siwezi kuyakana, sitaki, maana kila siku yaniharibu. Natamani niyapoteze, nakumbuka mama kanisa lijari, nikipigwa na baridi we nafsi nasuta.
Ukinipigia au kunitumia SMS, basi nitakufanya uwe mwanamke wangu.
Utarushana mito mking'ata na sikio, vyote sawa na kazi bure. Utavutana shuka ulimi kwenye viungo.
Unacheka nini sasa?
Delini.
158,000. Hii sasa ndio ya kwenda kupoza machungu yetu ya leo. Yaani machungu ya siku nzima tunaenda kuyapoza leo jamani, mashallah.
Kamtafutia aliyekuloga.
Mungu, kwa nini hii bahati usingenipa mimi ya kupokea miamala kila siku? Ah, kweli asobahati abahatiki wallahi. Hivi kweli kwa hali hii tutaenda Dubai sisi? Shoga yangu ambaye namtegemea kunipeleka Dubai, huyu. Ah! Wewe. Wewe waga unanikwaza wewe.
Sawa, lakini haitaenda yote, maana sikuwa na kiasi chochote.
Usijali, yani wewe tuma kiasi ambacho unaweza cha makato, hiyo nyingine wala usijali. Aya, asante.
Sawa.